Sehemu moja tu ya right ya mwanamke.
Mashetani za huyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
Now, Kamiti is my very, very, very good name. How are you? Natumia kwamba uko mzima buheri wa afya na kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi. Mwingine ambaye tuko naye awamu hii, aiyaiyaiyaiyaiya. Niko naye mtumishi wa Mungu wa Apostle Livingstone Kimani. Tega sikio ndani ya uhalisia, sababu mambo aliyoyapitia yatakushangaza, lakini pia Mungu alivyombadilisha will make you smile. Watu hupitia mambo. Ladies and gentlemen, this is Apostle Livingstone's testimony.
Yeah.
Hey, tulisema tukuje hii masaa na kwa sababu masaa yakafika, basi here we are and we thank the Lord.
Ehe. Okay.
Eti wewe umepitia mahali ambapo Mungu ndiye alikunusuru.
Mhm. Kabisa.
So tunarudi back to 1980,
87 hapo.
19, around 1987. Na transformation yako ilikuja kufanyika around 19 1993.
93. Eh.
So between 87 and 93, a lot was happening there.
Mm. Mm. Eh.
Twende hapo.
So mimi kuzaliwa nilizaliwa Banana wakati, na nilizaliwa na msichana mdogo sana alikuwa anaitwa Susan Nyambura.
That's your mom now.
Yeah.
Banana ya Kiambu?
Eh, pale Miferethi Nana.
Okay.
Hapo ndio nilizaliwa, na huo msichana alikuwa ameenda tu Dunda.
Okay.
Hapo ndio sasa story ilianza. Akiwa Dunda hapo sasa akapata mimba. Sasa alipopata mimba akataka kuiflash, lakini yule alikuwa na flash ni nabii. So nafikiria
Oh. Ulijuaje she wanted to do that?
so stories tu tunaambiago na yeye mwenyewe ana confess.
Ah, okay.
So tukiongea tu hivi anasema vile hakuwa anataka huyu mtoto na juu alimpata akiwa standard 4. You know the early time walikuwa wanapata watoto unakuta wakiwa wakubwa. So nilipatikana katika hiyo hali. Alikuta DJ tu akicheza ngoma zake hapo na hapo, akafanya nini?
Akapata ujauzito.
Akapata ujauzito.
Yeah.
Yule mtu aliyemshauri alimshauri atoe. Sasa ni akunywe dawa mingi, lakini Mungu alikuwa na haja na mimi si kutoka. Sasa muujiza wa kwanza ni huo.
Ay, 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 ay.
So the history repeats itself, maana mimi na mimi nilikuwa mwerevu sana in Langaranga Primary School, but I was expelled by Mr. Matekwa when I was in standard 4 and my education ended there.
We.
Sasa si unaona?
Why were you expelled?
I was expelled because I was Wong Chongri there, Bruce Lee, kupiga watu nini. Yani mimi nilikuwa na suffer rejection.
When ndio Van Damme?
Nilikuwa na suffer rejection. So when I was suffering rejection, I was feeling that bitterness and I could tell, yani darasa yote ya watu 40 inipige. Nilikuwa nasikia tu kulimwa. Sasa unaona, because of rejection. And I was just going mahali kuna ngori. Yani mahali ngori iko ndio nilikuwa naenda. Na ningekuta mkipigana, naenda upande mwenye tutapigwa. Nikikuta mnapiga watu mkiwa mobu ya watu kama 10, mi naenda kwa huyu mtu mmoja ndio tuchapwe vizuri.
Kwa
Just I was looking for death. You know, somebody who desire to die, lakini hajui ni kwa nini yeye anataka kukufa. Lakini kwa sababu ya ile rejection, maana when my mom alinipata alipiga nduru. Akasema afadhali ningepata msichana kuliko mvulana.
So rejection ikaanza hapo.
Rejection ikaanza hapo. Na ikawa worse kwa sababu alinivalisha nguo za madem. Alikuwa mimi nilikuwa navaa nguo za madem.
What?
Na hata nikiwa mkubwa, nikiuza manguo, nilikuwa navaa nguo za madem na ninatengeneza matiti hivi nikitangaza manguo.
What? Ehe. Oh, hamsini, hamsini. Ile wanafanya wakipiga makofi.
Mbao mbao tatu na nusu.
Bao. Yeah. Ehe.
So unakuta ile roho ya usichana iliniingia kwa sababu if my mother confessed that angepata msichana, so I suffered rejection, and that rejection ilinifanya niwache shule nikiwa class 4.
Ukiwa class 4.
Na mama yangu si amewacha akiwa class 4.
Langa langa. Class 4.
Unaona?
Aya.
Sasa si unaona story? Sasa hao watoto wengine, sasa mom Akakuja huku akakaa Fort Jesus.
Kuna kakitu hapo.
Fort Jesus, kama hujui kuna Fort Jesus huku iko pale Nanyuki, eh.
Nakuru.
Kuna Fort Jesus,
Oh, Nanyuki.
inaitwa Fort Jesus.
Okay.
Hapo ndio sasa wale wamama ambao hawana mzee na unaweza ita watu baba kama watu watano, eh? Na unawaambia hauna kiatu, hauna nini, hauna nini. But all in all my mother alikunywa pombe sana. Sasa alikuwa anakuja akiwa mlevi, ninamchukua ili nimlalishe. Na unajua zamani zile vitanda zilikuwa ni za brada, za fea. Wacha tuziite za fea, lugha ya mtaa.
Yeah, yeah.
Sasa nikikuja kumlalisha, vile unarushaga mlevi hivi ili alale, anakushika mkono. Unaenda express, wewe unalala. Na yeye anakulalia, na wewe ni kijana mdogo wa miaka 6, 7 hapo. Sasa itabidi ulale changu. Nikaona one day my mother atakuja kuniua bila kujua.
Bila kujua.
Nikauliza Mungu, why can't you give us a father? Ili tusaidianage na yeye kuingiza huyu kisirani kwa nyumba. After 3 days nikaona kachari kamekaa kanaitwa Kamau. Na vile waliongea wakaoana. Sasa nikaolewa pamoja na mama.
Ayai.
Na Mungu ni mwema, maana alizalia mama yangu watoto watano. Sasa tukawa akazaa machari wawili na mademu watatu.
Huyu kama?
Sasa tukawa watu 6.
Sita.
Sasa unaona sasa. So katika familia yetu imelewa katika hali ya ulevi. Babu yangu alikufa akiwa mlevi, akiwa chokola, akiwa na 70 years.
Your grandpa?
Yeah. Alikuwa anaitwa Kimani. Alikufia Nairobi, pali waliloga nini, walichinja ng'ombe, alafu wakaweka sumu nyama ili waue umbwa za kule Nairobi. Naye akakuta nyama fresh. Alipenda nyama sana, akapika. Akakula akiwa pale, ujua alikuwa analala kwa Ujuara pale Nairobi. So na hakukuwa anakaribia na mtu, kilikuwa ni kimtu kizito, akakufa tu hivyo.
70 years.
70 years. So unaona sasa amekufa akiwa chokora. Niambie sasa familia yake itakuwaje? So ili ile jina inifuate mimi, my story is like for Jephthah. You know Jephthah katika Judges 11. Jephthah alizaliwa na Gilead. Gilead naye akaoa mke mwingine, akazaa watoto. Watoto hao wakamfukuza huyu mtoto, wakasema huyu mtoto hatarithi pamoja na sisi. So I was like that. Even me myself in this house nilikuwa na suffer rejection. Maana akina baba zangu walijua huyu mtoto alikuja na huyu mama na huyu msichana.
Na huyu mama.
Kwa hivyo watoto wenye tunajua ni kuanzia second born.
Oh, na kurudi chini.
But who is God? Unajua mimi babu yangu alinibariki na shamba ekari 3.
Where?
Akaniambia wewe ndio utagawia ndugu zako.
Huyu mwenye unasema alikufa akiwa chokora?
Wacha huyo sasa wa upande mwingine wa baba.
Oh, okay.
Sasa si unaona sasa utana leadership inarudishwa kwangu. Although I'm rejected, nilikuja nikaanza kuuza jugu karanga Nakuru.
Nakuru ama wapi?
Wakati nimetoroka sasa shule, tukakutana na Friday. So Friday ile kazi angenipatia ni kazi ya nini? Kazi ya mtu wa mkono. Na hapa mi ni mdogo.
Wewe ni mdogo.
Sasa pahali tulienda kujenga, huyu mama alinireject. Sasa rejection ikainuka. Akanireject.
Huyu Friday.
Sasa mtu kwenye tumeenda kujenga. Akasema huyu ni mtoto, unaletea mtoto hapa nini nini nini, atafanya kazi gani?
Oh, I get you. Yeah.
So mimi na mimi nikafura, maana ninasikia hata huyu mama anaweza tandika. So nilipovimba nikamwambia basi Friday mimi sitaki ka. Akasema hapana, tumpe tu kazi kadogo kakuchimba shimo za kuweka post. Sasa nilichimba nikiwa na nare. Ujaona mtu mwenye ana nare. Nikachimba shimo ngapi? 30. Na ninalipo shimo moja 3 shillings. Na fundi analipo 60 bob. Unaona? Na sasa mimi nilikuwa nilipwe 30 bob. Sasa nimepiga 90 mpaka akanisimamisha. 90 bob.
Na hata saa 4 haijafika.
'Cause umechimba ukiwa umejam.
Na nimejamu. Sasa Dhema naye huyu Dhema, Dhema ni madhe. Dhema naye huyu Dhema. Sasa akakuja akasema aje, siwache tu tukukape tu titha alafu ukamzika tena mabusui.
Wewe mimi sikushiki hebu.
Oh,
Sikushiki.
nasema aje, si upige tu hii job tukulipe kimchana 30 bob, alafu ndio kesho asubuhi uku.
Aha. So ule masa ndiye anasema hivyo.
Huo masa ndio anasema hivyo.
Okay.
Sasa kusema hivyo nikamwambia wewe nikape zangu ya nipae zangu, nipe zangu 90.
Nipe zangu, yeah.
Sasa anasikia uchungu maana nalipo hata kuliko fundi mwenyewe atasha.
Yeah.
Nikamwambia nipe, kama nitakuja nitakuja kesho. Nikachukua 90 zangu na nikae.
Ukaenda.
90 unajua nilinunua nini? Gunia nini? Mattress ya gunia ilikuwa inajaa makonge.
Ndani.
Sasa nimeanza maisha. Sasa huyu Friday akaniambia aje, siwache tu nikupe job. Patara ukujae kubebana na mamaye huku, si nikupikie njugu. Akanipikia njugu za njugu gorogoro ilikuwa inatoka that 25 bob siku hiyo. Sasa ni mamia. Akanipikia njugu 180. Akaniambia nitakulipaga 30 bob kama mtu wa mjengo. Ukimali.
Ukimaliza.
Sasa mimi sasa si niliamka asubuhi na mapema. Njugu nikauza kwa mabasi. By saa moja nilikuwa nimeuza njugu hizo zote. Sasa wewe kama wewe msapere utafanya nini? Si unajua msapere ni mtu wa changamka.
Yeah, nimehesabu, mahesabu, mahesabu.
Maebusa tu.
Yeah.
Nikasema sasa nirudi tu home manape hivi mapema hivi. Siwache tu ni buy sweet. Nikabuy Tropical Sweet Orbit Big G hapo, alafu nikachange. Unajua by jioni nilikuwa naenda na pesa ngapi? Dhao. Na nina switi za 450 hapa. Na pia wanaiteza wenyewe ziko kwa mfuko. Juu nimeuza kwa basi zote zinakuja. Tropical Sweet Orbit Big G hapa, Njugu Sweet nawauzia, Tropical Sweet Orbit Big G, Njugu Sweet nawauzia. Sasa hawanunui juu ya nini?
No.
Wananunua juu ya Tropical Sweet Orbit Big G. Yaani hiyo kucheza. Kwa sababu na mimi ni fan. So niliuza sana. After that I'll suffer rejection because kwa sababu whenever you are in the community bado una suffer because you have not been delivered. You have not known the truth, and the truth has not set you free.
Yeah. You're free.
So I have nobody to tell me una suffer rejection.
So the devil is dealing with you squarely.
Yeah.
Yeah.
And there is nobody anifanye nijue. So maskari watapelekana na mimi aje kanjo. Na walikuwa tu wananidandia mimi tu. Wakati uko tu Tropical Sweet Orbit Big G hapa, Njugu Sweet, unastukia umeshikwa hapa. Unainuliwa, unaangusha besheni ya sweet, zinafanya nini?
Yeah. Zinatapakaa kila mahali.
Zinatapaka kila mahali. Saa zingine utapigana nao na saa zingine watakuweza.
Watakuweza
Sasa unapelekwa ndani, mama yako hajui kama ulishikwa.
ndani.
Unasomewa na unapere. Sasa ni kukava. Na hujui kukava. Pale prison ukiingia, unakondaka na siku ya kwanza. Sasa umeshikiwa nini? Watu wame riot, wewe haukuwa hapo, wewe umeshikwa na switi, lakini umewekelewa ati wewe ulikuwa unafuruga.
But uko ndani. Una riot.
So wewe unaenda unaitika na unamsukuma mwezi mmoja. Sasa utafanya nini? Sasa nilipokuwa ninashikashikwa hivi nikaona hawa watu wananionea sana. Siwache tu nijaribu job ingine. So itakuwaje? Nikauliza mama. Mama akaniambia kuna ndugu mwingine anaitwa Njoroge Tyson. Amesema atakuchora job. Ile job ananichora ni job ya kuangalia nyumba ya matope kama ile. Na hiyo nyumba iko na kitanda moja na blanketi na gondoro. Na gondoro yenye unalalia ni ya makonge. Sasa unashindwa how umeandikwa job uangaliage hiyo nyumba.
Nyumba haina kitu.
Sasa unashindwa, unasema tu haidhuru, wacha niangalie. But utakuwa surprised wakikuja saa 11. Saa 11 wanakuamsha, wanakuambia toa kita.
Mwenye nyumba.
Kitanda. Sasa kitanda hii unatoa unaiweka kando, wanakwambia chimba hapa. Kwenda kuchimba nakuta madrum zinaungua na huko ndani. Sasa kumbe nimeingia kupika chang'aa na sijui. Hiyo ndio rejection hufanya mambo hivyo.
What?
Umetoka kwa Tropical Sweet Big Big Japan Njugu Sweet na wauzia. Kazi ilikuwa inakupa do na ni yako, umejichora, eh? Lakini sasa umeingia sasa kwa kupika chang'aa.
Ati move kitanda, chimba hapa.
Sasa kuchimba unakuta gunia, kutoa gunia unakuta kitu inachemka na huko ni kama chai. Sasa unaambiwa cho. My first time kukunywa pombe ikiwa haijapikwa kangara ni hiyo. Juu niliambiwa nichote hiyo kangara, nikasukuma. Sasa ni kusukuma jerrycan hizi za black. Unachota ikijaa, unaibeba, unaipenda, unaiweka kwa drum. Sasa nikichota hii mtungi ikaruka juu, mi nikaingia na chwaki ndani. Chwaki ni kichwa, Na kichwa
Na kichwa. Oh, juu unafinya.
ndio ijae. Sasa si nini ilikuja juu, mimi mwenyewe na hakuna mtu wa kuniokoa, karibu nikufia hapo. Sasa walisikia tu mitungi na gongo tu, bum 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 bum, wakakuja. Wakakuta ai, ni nani? Ni Kim. Nikukufa anakufa, wakanivuruta. Nimekunywa na masikio na mapua na nini. Sasa nimerewa. Sasa hata nikuwatukana na watukana, tokeni hapa. Nyinyi hata mnachinjaga watu, mnawapika na hizi madrum zenyu, sijui nini, niondolee udaga lava, sijui nini. Ai! Sasa hiyo mpaka sura, juu unaona sasa nimeanza kuwa nini, kuitwa majina, sura mbaya, ndugu moja na shetani, malaika mweusi. Kwa sababu nitaenda niwe na uraibu wa kuikunywa. This is the starting. Niliwekwa mahali 3 days bila kujijua kwenye niko. Nilianguka Sunday, Thursday ndio, Jumatano ndio ninaamka. Sasa naamka nikiwaambia si tupelekeni chama. Akaniambia wewe ulifiatu.
Chamgani.
Wewe kuna siku tuta bila kujijua kwenye huko, kujijua kwenye huko. Na kweli nikaamka. Sasa nikasikia kakakangara nikatamu. Sasa nikaanza kupiga, nikipika
Onja onja. Unaonja.
ikaniingia. Sasa kuniingia na kunywa kangara, alafu nakunywa hii nini. Sasa na mimi nikikunywa juu sina ile uzoefu, natukana watu, napigwa.
Hujali.
Unajua kwa kila mwaka ukiwa na stika ya kila siku, kila mwaka una stika kwa uso ya kila siku. Ni vile unapigwa na watu, umekunywa nini nini. Sasa
Sasa unaishi wapi?
saa hiyo sasa sinaishi na huku mtaa kwenye hiyo nyumba nilipewa. Kazi yangu ni kupika chamu. Mimi na ripo zangu. So nitaenda niingilie tena uraibu mwingine. Katika ile hali ya kuvuta fegi nini nini nini, nikasikia kiu sana ya fegi. Nikaenda mahali panaitwa KK. Nikakuta watu watatu wamepanga laini. Unajua bangi uvutagi kama sigara. Unavuta, ukivuta hiyo unapea huyu mwingine, na yeye anapiga, anapea huyu mwingine, alafu inakurudia. Lakini sasa mimi nilipopewa na sija, sasa nilipovuta kulikuwa na mahindi. Sasa hii bangi ilinijaza
Uoga.
uoga. Sasa nikafikiria, hawa watu wamenipa sigara, si bangi, sijui kama ni bangi.
Bangi.
Mimi nilifikiria ni fegi ama kiraiko. Nikivuta. Sasa wamenipa ili nilewe, wanitoe ulimi, nani? Ushasikia mtu anakukimbisha na hujakimbishwa? Sasa ninakimbia, lakini kumbe miguu, nini step zangu ndio zina amplify kwa mind zangu. Sasa najitorokea, najificha kwa mahindi, nasikia kuna mwingine amejificha, natoka mbio.
Unatoka tena.
Sasa nilienda pale panaitwa Gashosho video.
Hapo nilikuta watu wakiona ile movie ya Predator.
Ile ya Schwarzenegger.
Sasa mi ndio ninajiona mi ni Schwarzenegger, Predator imetoka kwa movie, sasa ni mimi na nitashughulikia huyu jamaa aje?
Mgani?
Huyu mwenye ako mbele yangu. Ilibidi nipigwe na mob na mawe.
So ukiangalia movie hivi, Predator ikitokea unaona sasa ni ya cha ukweli, wewe ndio unakuja.
Ninaona Predator ni mimi na mimi ndio Schwarzenegger.
So na wewe una deal na huyu mwenye amekaa hapa.
Na deal na huyu mwenyewe. Sasa si tunaharibu movie juu wao wenye wako nyuma.
Eh, wasi wanataka kuwatch.
Nilipigwa aje mawe. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kupigwa na Mob Justice na mawe. Na wakawacha kama nimezima.
What?
Iliniharibikia kiwango ya kwamba nilikuta kama nimefungwa na kwa mikono, kwa nini? Kwa kitanda. Nisifanye lolote. Na sasa umeona, nikaona hiyo fun ni nzuri, sasa nikaendelea Sasa bangi nimeanza kuvuta, nimeanza kuuza bangi, nimeanza kusafirisha bangi.
Kuvuta bangi.
Kuna askari walikuwa wanakuja kukunywa mahali ninapikia. Ukisha wapee, wakisha kunywa, unachukua gari yao. Unafanya nini? Unapeleka nao cham.
How?
Huko
Ulikuwa unajua kuendesha gari?
gari si tuko na madereva hapa.
So mnawalewesha wakibebwa.
Sasa wakifia tu tunachukua gari. Tunaenda nayo Manguo,
Manguo iko wapi?
Nyahururu, forest.
Nyahe kutoka Nax.
Sasa tumejaza chang'aa.
Au mtapatana na traffic kwa baro?
Kwa nini askari wenzao si tumeshika hii pombe? Si mko na kradi?
Mnajifanya mabongo. Kwani mmewatoa manguo hawa?
Ai, kwani ni nini? Si ni wao walijilete. Na tunajua wataamka jioni.
Kulingana venye mmewalewesha. So mnaendesha gari la polisi na pombe mpaka Nyahe.
Na tunarudi. Sasa wakiamka sijui nini mmetufanya nini nini nini. Ambia mlifia tu mpaka mkatoa marodhi na sisi tukavaa maro. Chukueni vitu zenyu. Petroli si ni ya polisi. Na tunawapepe. Sasa walizoea mpaka sasa wanatukondesha hizo kradi, bunde, nini.
So bunduki ukipewa unapeleka.
Ai, ati unapeleka wapi? Si unaenda job. Sasa umeingilia sasa wizi kwa njia yenye wewe hauelewi. Juu sasa sasa ukienda ukionyesha mtu bunde, si ana comply, anatoa haraka haraka.
Kwa hivyo ni malevels. Ehe. Mbaya, mbaya sana.
Mpaka tunaona hii kupika chamu ni kupoteza tu. Hii ilikuwa ni mask tu.
Aha. Aha.
Sasa unaingilia mpaka wizi mahali wapi? Hapo. Tukaendelea tu. Sasa bangi inaenda sana, pombe inaenda sana, utaingilia mpaka madawa.
Yeah.
Unaona? Sasa inakuja ikigraduate.
Ah. You graduate.
Ikigraduate. Sasa nikawa mbaya. Sasa hapo ndio watu walianza kuniita sura mbaya, ndugu moja na shetani, malaika mweusi. Kwa sababu kazi zangu zina ushetani ndani. Unaona, switi nilishika, nikarudi na dhao. Na switi za 450 na wanaitea wenyewe iko hapa. Unakuta ya kwamba Mungu huibariki kazi ya mikono yako. Lakini instead ya kufanya ile kazi nzuri, hata shetani ukianza kazi ingine mbaya inaenda tu na ile moto. Unaona? Mimi nilikuwa nashikaga 90K
Those days.
a month.
Miaka hiyo.
Mwezi moja 90K. Lakini ukishika 90K ni nini unafanya? Si ni kuingia tu Surwe, kuingia Ukirigei, Getuamba, nini Mirangine, Unaporwa zote. Tena unarudi unasema shiaru meshuragira koi, unarudi tu huko.
Koige.
Sasa ilibidi sasa ilikuja sasa kuna kitu kimoja sasa kilinijaza tukiwa tunacheza simbi hivi. Kuna simbi inachezwa na mahindi.
Yeah.
Ai. Sasa hapo story sasa kama vile Biblia inasema heri ni mtu asiyekwenda na shauri la wasio haki. Sasa sisi tunatembea na wasio haki. Hapa nikasikia hii kuna mtu mmoja amesema kuna maid wao pale 58, Anajua pahali muhindi anawekaga box ya pesa.
Woi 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 woi. So hapa kuna siri mkaletewa.
Tumeletewa sasa. Sasa tukiwa hapo tu wakaanza kusema aje, sasa ni hivi, tuta hijack huyu maid tuende na ye kwa muhindi, akishafungua tuingie, tushike muhindi, tutoke na box tukaivunjia hii, na itakuwaje?
So mwenye anawaambia anajua huyo maid, huyo mwenye ameleta siri.
Si anajua.
So wanajuana yule maid. Na maid ashaimwambia anajua kwenye muhindi anaweka hela.
Na sasa hapa kuna madhag ambao sasa wanafanya hiyo kazi, tunacheza na sasa hao ndio wakatu encourage, wakatuambia msijali, vitu tutakomboa.
Hatari kubwa.
Mimi nilifikia ni mapanga manini manini, kumbe ni bunde. Sasa na wakakomboa, wakasema kwa sababu nyinyi ndio mko na clue ya mahali iko, mtaenda na hizi vitu. Sasa hiyo nilikuwa nakaa kichinjio. Kichinjio iko pale Mwariki.
Chinji,
Na kichinjio, ngoja nikukumbushe, haikukuwa inachinjwa ng'ombe ama mbuzi, iliitwa kichinjio ni watu kuchinjwa pale.
Hey,
Na mwenye anachinjana anakuwa anakuambia nikikukuta kama umefiatu umezima, mimi nakuchukua.
mimi nakuchukua.
Kwa hivyo ukunywage pombe yenye unajisikia. Sasa tulikuwa tunamsikia unajitingiza kidogo hivi.
Ndivyo aone bado uko rada.
Aone uko rada.
Yeah.
So sasa tukapanga na mpaka siku ya kwenda.
Kwa muhindi.
Sasa hiyo usiku mimi niliota kaa nimeenda nimepigwa ridhe ya roho, ni kuota sasa naota.
Ridhe ni risasi. Yeah.
Sasa nilipopigwa ridhe ya roho, sasa nilisikia uchungu sana, nilikuwa nakata roho. Mi nikaona hapana, hii kazi sie. Na sasa uwezi waambia uendi, maana bunde mumekomboa, lazima zirudi. Either mlienda job ama mkuenda job, lazima muli.
Lazima mlipe.
So utafanya aje? Mi nilikuwa na bangi yangu kama stone 50 na nilikuwa na chang'aa, nilibeba tu kibuyu ya chang'aa nani natoroka niende naro kabla siku ijafi,
Mwende Nairobi.
nirudi kwetu kwa sababu najua kwenye antia na kaga banana. Sasa nitafanya nini? Ushainyoshi gari ya moshi? Kunyoshi gari ya moshi.
Ukaingojea kwa reli.
Sasa nilijisneak hivi nikapita. Sasa nikaenda nikagojea pale mbele, wakati inatoka toka tu nika hang kwa mlango hapa.
Hapa railways, hapa Nakuru hapa.
Ngoja nikuambie, gari ya moshi inaendaga inaendaga karibu mpaka hapana, inaendaga karibu nguo zitoke.
Na unajua huwa tunaona inaenda pole pole sana.
Sasa walinionea hapa kwa dirisha
Ukiwa huko nyuma.
wakafungua dirisha wakanivuruta ndani, vita vita, si wanajua sasa ni mwizi. Sasa mi nimedenga niko zangu, niko mavitu.
Wale abiria wako ndani ya ile gari moshi. Yeah. Uko mavitu.
Hata hiyo uchungu mtu asikiagi, hata ukikufa ujuagi. Unajua ulikufa labda unapofika kuamuka unakuta uliendaga au jijuagi.
Yeah.
Mazee nilipigwa vita. Goyagi Kidi anatafuta mawe kwa sababu amezoea kupiga na nini, ati kao kidi. Hapo ndio nilijua kidi ni mawe. Kao kidi, goyagi kidi. Sasa wamekosa. Sasa walipokuwa wananipiga wakasikia wamegonga kibuyu, ikatoa tear gas. Sasa ile harufu wakaja. Sasa nasikia wanauza manokongo manokongo, hii ni chang'aa manokongo. Nikamwambia manokongo au sikongo. Oh, use pesa d, unauza pesa ngapi? Kifuniko achiel piero abich, yaani kifuniko moja shilingi 50.
50.
Ket achiel kuweka na ni ile ijachanganywa. Mazee niliuza aje mapesa man. Kila mahali nilikuwa napigwa na ameniumiza mpaka macho moja ione.
Na ulikuwa unapigwa.
Lakini sasa nimeona tena pesa nikuuza. Nikamwambia sio hivyo tu, Nina vitu zingine huko. Sasa ule mtu wa kuchukua risiti alipita hivi, nikaingia kwa choo, lakini akirudi hivi anakuta watu wote ni walevi. Anashindwa huku watu ni nini? Moshi yenye iko hapo hata ni kutoroka alitoroka. Eh? Tumefiatu, tuko gauge, tuko nini? Tuko makorobo. Sasa mi ndio DJ huko. Juu mi nilikuwa DJ wa matanga, nilikuwa najiita DJ Kim. DJ Kim, Super Skyboy Rider, riding the music on the sky, telling you there's no diambo wala noma selections za Ukoba Kache. Aye. Sasa huko ni kumix tu na ngoma zenye mnaimba ni za mdomo.
Yeah.
Ni vile mabangi. Sasa baka huyo akasema sasa hawa watu watasijina. Sasa kufika nini? Kufika Kikuyu lazima ushuke kabla gari ya moshi haijafanya nini?
Mhm.
Sasa ni kushuka kawe.
Unaruka ikienda?
Na mabag zako na pesa. Sasa pesa huko nazo. Pesa sio diasho. Alafu ulibeba bunde ya mtu.
Ulihepa nayo?
Unatafutwa aje? Na ni ya kukomboa, lazima arudishe.
Jesus.
Na either urudishe bunde, ama ulipe na uhai wa.
Yeah.
Jamaa alikatakatwa aje?
Oh, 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 oh.
Mwenye niliacha kwa mbenyu alikatakatwa na akawachwa huko. Sasa ni mtu mmoja tu alikuwa anapita hivi kichinjio, akaona damu ikitoka kwa nyumba ina flow. Kufungua, jamaa anaitwa Mkamba, ni kukata na kata roho. Wakamchukua mbio. Uzuri brother yake alikuwa ni surgeon hapa Medi.
Mm.
Akamchukua akamshughulikia. Hapo ndio nilikuta Mkamba ameokoka.
Oh, alinusurika like hakufa. Okay.
So pale nilienda Kikuyu. Kikuyu Country Club Ondire ndio niliandikwa kazi. Ukitaka usishikwe unaendaga kwa interior, mahali ndani sana.
Mm.
Sasa shamba ya Jiji Kariuki ni kubwa sana, hata ajuagi zingine, hata ajuagi kama ulichoro job huko nini. Sasa mimi nikachoro job huko,
Sasa wewe umechora kazi ya?
kazi tu ya mjei na nini, kuangalia huko watchman.
Mhm, mhm. Bunde umeficha ama umeipeleka wapi?
Ai, si niko nao, wakileta nini roso nitaitoa. Sinaenda kazi usiku.
Bado. Ukiwa Mansolo.
Sasa si niko na mob ingine tulipatana nayo huko.
Mm.
Lakini sasa nikakosana tena na mob ya huko, tena niwaniue, tena nitoroke nikuje pa.
Tena urudi huku.
Sasa nikakuja. Uzuri nilikuja na ile bunde.
Mhm.
Sasa wakasikia hii sura mbaya yako mtama yako na jani aje, nini. Sasa mimi ni kununulia watu pombe tu, pombe tu, pombe tu. Sasa nilikuwa nimechukua kakeja kengine kwa protein, nilikuwa nimenyang'anya mama.
Mhm.
Unanyang'anya mama.
Yeah.
Juu huyo mama alikuwa likaa mama yangu, lakini nilikuwa nimemwambia anioe ili nilipishage protein. Akaniambia mimi siwezi kukuoa. Nikamwambia unanioa.
Umuoe ama akuoe?
Anioe kwa sababu si vitu ni zake. Ukiolewa na wewe si kuoa unaoaga. Ukiolewa, ukichukuliwa na mtu na uletwa kwake, wewe umeoa ama umeolewa. Na hiyo ndio ujinga yenye iko na watu wa round hii.
So unamlazimisha nioe, akakwambia sikuoi.
Sasa nikamwambia sasa basi niandikie hii plot nimeinunua. Si aliandika. Na akanipea risk.
Kai.
Sasa si niende Nairobi. Akaniambia kitu yenye mimi ninaomba usibomoe hiyo nyumba, zikae tu hivyo. Sasa mimi baada nilipochukua hiyo ploti, si nilileta watu wenye wanafanana na mimi. Nikaleta wa mama pima, nikamwambia nitawauzia changa yangu, wewe nitakulaga kwako, wewe nitakunyoa kwako, wewe nitafanya nini, wewe lunch pasapa ni kwako, wewe ni bibi, wewe hivyo. Ni vitu kama hizo.
Mm.
Sasa ikajaa walevi, ikajaa walevi hivi. Sasa hapo ndio sasa mambo ya transformation inakuja. Maana sasa sitaki kuonekana.
Sasa nikikuja hivi ninapita kwa mahindi, ninaenda kula, nilistukia nimepigwa ngeta. Mwenye amenipiga ngeta kumbe ni mwenye tulikuwa tuende job ile.
Ile yenye uliruka ile time uliota ya.
Sasa wamekuja wakiwa na hii mob ingi, lazima niwape. Hey, mi nilinama tu hivi. Najua vita elbow. Jamaa akakuja pandi, flank kick, pa, akaanguka hivyo. Kumbe walikuwa wengi. Sasa wakanikumba wakiwa we. Na mmoja ndiye anionyesha ako serious, aliniingia kisu.
What?
Ya hapa na akaingiza nda. Sasa alikuwa anasema aje nipandishe. Kupandisha sasa ni kurarua, ni kuchoroboe.
Manze?
Nikamwambia mazee usipandishe, nita comply. Akaniambia wapi vitu zetu? Nikamwambia niko nayo, lakini nimetupa ridhi ngapi? Mbili. Akaniambia ridhi zetu zilitoka wapi? Nikamwambia mimi zilipotea na si kazi nilikuwa.
So hizo ni risasi mbili. Yeah.
Nikawape iko hapa nini. Akaniambia tulikuwa tunataka tu hiyo. Hiyo ndio tulikuwa tunatafuta, maana tulituruka ile zi.
Eh, manze. Hatuna story mob.
Wakaenda wakanitupa kwangu. Ni sasa hiyo natoka damu, na unajua mwizi haendagi hospitali kwa sababu watachukua fingerprints na sasa watakukumba vizuri.
Vizuri sana.
Sasa mi wakaniwacha kaa nimezima juu ya kutokwa ni damu, sijui niliamkia wapi. Nilipoamka na kujikuta katika ile hali, niliendelea na maisha kwa sababu sitaenda polisi.
He.
Nikaendelea na maisha ya kupika chamu huku naiba. So kuna wakati tulikuwa mistaken na watu tukiwa pale nini juu ya kuwekeaga watu vitu za kuiba. Sasa tukashikwa tukiwa watu tatu, hao wengine walichapwa, tulichapwa.
Mlishikwa na mob?
Tukachapwa na mob, tukachapwa, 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 tukachapwa. Sasa tulipochapwa, mimi hawa waliwekewa mafuta wakachomwa wote wawili.
Eh.
Mi kuwekewa mafuta juu ya vile nilikuwa nimepigwa nikazima. Sasa hapo ndio nilibahatikia.
Wakafikiri umekufa.
Wakafikiria ni kufa. Na hata ukiniangalia hapa, si unaona?
Okay.
Hii ni kuchomwa. Chupali niliwekelewa kwa mtu mwenye amechomeka ni makaa, kumbe ninaungua. Sasa nilipoamka sasa ule askari alikuwa amenibeba. Aliniambia sura mbaya, ulale tu ama nikulali.
Nikulalishe changu
Maana mimi nimepewa maiti wangapi? Watatu. Sasa either ukubali kuingia mocha ukiwa maiti, alafu tuseme umefufuka, ama kama utataka kuhepa nikulalishe, uingie mocha ukiwa. Mimi nikamwambia wewe usinilalishe, mimi sijakufa.
maiti.
Si unasikia mimi ninaongea? Akaniambia sawa, tutapiga simu. So siku ya kwanza kuingia mocha.
So ukajifanya maiti?
Si wanajua nimeamka, si we unaweza jifanya hawaenda kupiga nyundo huko. Pana, unaingia ukiwa ridho man. Sasa si wamesema wamepewa maiti watatu, lazima uingie, alafu aongee na yule Jack mwenye hiyo mochari ya kwamba huyu ameamka tukimule.
So umeingia kwenda basi kufanya nini? Ah, okay. So ukaingia.
Sasa hapo ndio wakapiga simu wakasema, mazee kuna mmoja ameamka.
Ameamka.
Na isikuwe ni sura mbaya. Walijua tu ni sura mbaya maana sikukuwa nimechomwa. Akaambia ni huyo. Akasema haina shida kama ameamka, yeye amepata za. Yeye mtupeni na huko ama muachilie kwenye mtamwachilia. Sasa nikafanya nini?
Ukaachiliwa.
Nikaachiliwa. Maswara zikaanza kunifuata. Yaani ushaisikia manuksi. Tena nikapigwa tena na mob justice ingine.
Tao.
Nimeshikwa tena na chang'aa. Lita 50, nilishikwa na lita 40 na bangi. Stone 40. Nilikuwa nifungwa 120 years. Na nikasomewa. Na tayari nimepewa 120 za kuli.
120K.
Za kulipa. Mi nikasema siri, si nikajinyongea. Sasa tulipoenda hapo, mi nikaongea na mapolisi tukipanda huko. Sasa ni aje, mshaipewa pesa kama hizi? Niko na 40K. Kaniambia hatujai. Na hapa 40 10 10. Kaniambia tunakuachia. Nikamwambia hapana, basi nipeeni magazine. Ndio nijue hamtanishoot na nijue kama kuna risasi iko mbele, msinifuatishe maridhi. Nikaziweka pale, nikaingia msituni, wao wakaenda.
Where did you go now?
Si forest.
Menengai?
Sasa nikarudi na huko. Sasa hapa ndio transformation itakujia. Juu kuna shida. Pesa za wenyewe lazima ukishikwa na exhibit, ukilipa fine lazima utoke na exhibit. Juu umewahonga. Sasa nimetoka, sijatoka na exhibit na pesa wanasikia si kulipa judge. Si sasa wafuate pesa zao. Sasa nilikutagwa na mob ya watu 200. Bangi ziliniambia aje, waende utaweza kupita nao.
Mkono
Na wako na bao ziko na mishumari, ni kupigwa, ni kupigwa, ni kupigwa, ni kupigwa. Nilipigwa wakaacha kaa nimezi.
umezima.
Sasa ndio wasishikwa na mapolisi walinichukua wakaenda wakanirusha kwa nyumba ya ile plot yenye nilikuwa nimenyang'anyana. Sasa kunitupa huko, mimi usiku ninaota kama nimepigwa, nimeng'olewa meno
Zote
Nikasikia amka nikuonyeshe yale ambayo yatakao kupata. Sasa nasikia sauti kwa sababu umekataa kazi yangu.
yangu.
Nikaamuka. Sasa niko live, nimeamuka, rasta zimefika hapa, niko na t-shirt ya Undertaker
Au ulikuwa umelea Madrid?
na longi ya kulala, naenda na longi ya kulala na sijui. So nilipoamka nikajiona ninaenda nimepigwa, ninaokota meno, nikaripoti kitu ya sijaifanya. Nashindwa la. Sasa nilipokuwa naokota meno ndio nilipiga blanketi, nikasikia oh, nikuota nilikuwa nao.
Kote ulikuwa naota.
Nikafanya hiyo, nikasikia meno ziko. Na juu ninaotaka after 3 days mambo yanatokea. Unajua nilifanya eh? Nikasikia soma Isaia 55. Sasa nimeamka. Nikasema sina Biblia. Ushaiona kama mimi nilikuwa nafikiria ni movie ati kidole ya Mungu inaandikaga. Mimi niliona live ikiandika Isaia 55 mstari wa kwanza. Njooni mnywe, njooni nyinyi msio na fedha, mnywe divai na maziwa pasipo na pesa. Mbona kutoa pesa zenyu kwa kitu ambacho si chakula na mapato yenyu kwa kitu ambacho hakishibishi? Njooni mle kilicho chema na nafsi zenyu zitaishi. Hey! Nikasema yaani divai na maziwa. Yaani nikifia, nikikunywa nilewe niwe geji tena unanipa iriki maziwa ninyweku sasa nikue tena zikatike. Afadhali kwa hii. Nikamwambia nipe hiyo divai na maziwa pasipo na pesa na sikulipi. Sasa tunaongea hivyo. Nikifikiria ni mchezo. Mimi nikasikia kikitu kimeniingia. Nikaanza kunena na lugha. Nilianza kusikia ripa sakala mayanta ribabuka, machozi makamasi zinatoka rima sakala mayanta.
Oh.
Kumbe divai ni roho.
Ay, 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 ay.
I was filled with the Holy Spirit right there. Na t-shirt ya Undertaker. When God comes to you, anakuja, haijalishi umevaa nini,
Hii tisho ya Undertaker unasema ya Undertaker kwani alikuwa amechorwa?
ilikuwa imechorwa Undertaker.
Oh. Yeah.
Na sasa rongi ya kurara. Sasa I was filled by the Holy Spirit, bro.
You spoke in tongues for the first time
First time nobody has prayed for me, but alone in the house.
alone in the house.
So I was filled with the Holy Spirit. Nimekuta nyumba yangu imevunjwa, watu wamejaa huko. Unajua watu wa kwanza kuhubiria ni watu wa chang'aa.
Nikawaambia sasa mi nimekutana na Yesu. Mmoja akaniambia ai, sura mbaya. Yesu hata kama anaweza kuja, hawezi kukukujia kwanza. Anakujia kwa wale sura mzuri kaa sisi tunajua kukradi nini. Wewe alikuja aje? Mi nikawaambia mimi nimepewa Isaia 55. Akasema ngoja nilete Biblia. Biblia ya kwanza nilipewa na mlevi mwenzangu. Akaniambia kama itasema hivyo Isaia 55 nakupea Bible. Nikamwambia, akanipea Bible ya Kiswahili. Niliwahubiria aje? Wakaokoka. Wakaokoka.
That very moment.
That very moment kulikuwa na church ya watu 30.
What do you mean?
Yeah, na nikawaambia order hapa ni hivi. Kama utakunywa, hautakunywaga Sunday ama muhame. Na church nyumba moja tukabomoa. Tukatengeneza viti za nini? Za maserefu. Sasa walikuwa wanasomea huko. I started a church siku ingine. Sasa nikaona siwezi, nikaambia mam, mimi nataka kuombewa.
Guy.
Sasa mimi nilienda Rohana Hall. Unaona Rohana Hall? Ilikuwa Crisco imeanza. Sasa niambie unaingia Crisco na una viatu. Sasa kwa bahati mzuri nikakuta mlevi mwenzangu amelewa na ako na zile akala. Nikasema Mungu, hizi si kuiba, wacha nichukue nitazirudisha by jioni. Nikaenda. Sasa kuacha niingie Crisco. Crisco mara ya kwanza unaingia. Kuingia hivi watu wanaona wewe ni chokora, maana hata hujaoga, hujafanya nini. Kuingia nikaingia. Sasa wacha maombi yakuje. Huyu anasema Mungu okoa bwana yangu, na mimi nasema na isiwe hivyo baba, na isiwe hivyo Mungu, na isiwe hivyo. Unajua nasema isiwe hivyo nini? Nising'olewe meno. Juu niliota kaa nimeng'olewa meno.
Oh, wewe ni kupinga, unapinga ile ndoto uliota.
Naye huyu anafikiria ni maombi yake, na walikuwa wanahubiriwa mtu yote anavaaga t-shirt ya Undertaker ni mapepo za makaburini.
Unapinga.
Kwa hivyo huyu ni wa Masonic, na Masonic ilikuwa juu hivyo. Mimi nasema na isiwe hivyo baba, na isiwe hivyo. Sasa wacha nipewe ushuhuda. Unajua nilihubiri hiyo Isaia 55 dakika kama 5, wakainua mikono juu waokoke. Nikaambia Presbyter Kambo, siombee watu wako hawajaokoka. Niliwaambia Mungu anapeana divai na maziwa pasipo na pesa.
A real experience.
Yes, nikaombewa 93 hapo.
Which year was that now?
Unaona? That is how I was transformed. Mungu akaniokoa. Sasa siitagwi sura mbaya. Mtu kuniita sura mbaya nampa chai. Mimi naitwa sura mzuri, ndugu moja na Yesu, malaika mweupe. Ama an apostle. Wezi wameokoka mikononi mwangu. Wengine ni mapasta, wengine ni maaskofu. Nimepea maaskofu makanisa.
What?
Yeah. Mimi naweza kukwambia we maja, unaweza ukaokoka, unaweza kuja kwa Yesu. Na ngoja nikwambie, mnaambia watu wanawapenda. Yesu ndio anakulombotofu, na ukikuja kwako anakulembeteza, alafu anakukaa awe smart. Hii protein yangu nimebuy na 50-50, kuweka 250, 70,000 nikapewa na Mwalonda. So kile kitu nataka nikwambie, njoo unywe divai na maziwa pasipo na pesa. Mbona utoe pesa kwa kitu ambacho si chakula na mapato yako kwa kitu hakishibishi? Njoo kwa Yesu akupe kitu kizuri, atakukradisha. Cheki. Siniko Samba Tawa. Mungu awabariki na Walombo Tov. Tutaonana kule mtaani nikiwahubiria.
Si upeane namba ndivyo mtu mwenye labda kuna mavitu anaweza kuwa anataka kurudisha kwa anaweza kupata.
Namba yangu ukitaka kunipata ni 0729 275 790. Nirudie tena 0729 275 790. Wewe umeshindwa, ni vipi unaweza ukafanya? Ni vipi unaweza ukawacha chang'aa, bangi, ni hizo madawa, makosmos, hizo mamuga, petroli na hizo nini adheno. Tafadhali kubu tuja ama ukuje, nitakuonyesha jinsi ya kuacha. Nimewacha.
Yeah.
Na nina wife mzuri Mnyeri na anipigagi. Utapewa chai. Barikiweni sana.
Kamiti is my good name. Wah, bye. Kwa heri.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani ndio hiyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought.